Kwa jina nauta Simoni Paulo Masia.
Karibu.
Ninasikitishwa sana na kitendo cha David Mwisa. Kunako mwaka 1020 13
Movie ndio inaanzia hapo.
marehemu baba yangu mdogo alifariki dunia, aliacha maeneo ya mashamba. David Mwisa alikuwa rafiki yake wa kumlimia. Alipokuwa amefariki baba mdogo, alimwacha mkewe Nesi ya Kavindi. 2024, 2014 mama mdogo naye akafariki. Lile shamba David Mwisa akaendelea kulimiliki, kulilima. Hatimaye kwa watu wanasema ameokota. Nilipomdai mimi alisema mimi yeye hanijui. Lakini malalamiko yangu yalimkuta mkuu RPC wa mkoa wa Iringa ALLY HAPI. Ujumbe huu, barua hiyo alikaa nayo pamoja na katibu wake wa mkuu wa mkoa, habari anayo. Mtendaji wa kata ya Nduli, habari hiyo anayo. Naona huyu bwana ana tatizo gani juu ya shamba hilo kuhusu mimi? Naomba msaada kwako mkuu wa mkoa.
Familia ilikuthibitisha kwamba wewe ndio msimamizi wa mirathi ya yule babako mdogo?
Ndio.
Dokumenti unazo?
Ndio.
Umeziwasilisha hapo kwa kata?
Hapana.
Kule kwa RPC Hapi ulivyoenda, ulienda kumpelekea hizo karatasi?
Nilimwelekeza tu maelekezo pamoja na barua aliziona.
Sasa kusanya hizo barua zako na karatasi inayoonyesha kwamba wewe ndio uliteuliwa kusimamia mirathi na mahakama, zikiwa zimethibitishwa vizuri, lete ofisini kwa mheshimiwa huyu kesho, ili tuanze kulishughulikia swala lako vizuri, ili bwana David aseme lengo lake ni nini.
Asante.
Amina, karibu.